Sioni kwamba hii ni kitu kipya kwangu. Unajua, nilikuwa nashika hii nafasi directly or indirectly in one way.
Yasini Zoomer Online TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa kubwa ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, lakini kushukuru kwanza wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo pia una nafasi ya kufanya hivyo, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, na wewe pia unaweza kujiunganisha na familia hii na unapata taarifa wa kwanza kabisa. Lakini pia wewe ambaye umeweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Hivyo endelea kuweka maoni yako na yale ambayo basi yanahitaji kufanyiwa kazi, sisi Zoomer Online TV tutakuwa tunayafanyia kazi moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Ni baada ya vuguvugu ama baada ya shida kubwa kuweza kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari klabu hiyo ilikwisha kuachana rasmi na kocha mkuu, hapa namzungumzia Robertinho, na sasa klabu hiyo imehamia upande wa pili ama imegeukia upande wa pili mara baada ya wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kuweza kupiga kelele za kutosha kuhusiana na uongozi ambao unaiongoza klabu hiyo, huku wengine wakieleza ama wakizungumza na kusema kwamba klabu hiyo kwa sasa inachokosa ni uongozi imara ili kuweza kuhakikisha kwamba inafikia yale malengo ambayo klabu hiyo imekuwa ikijiwekea kila msimu. Ikumbuke kwamba hayo yote yanajiri baada ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kufungwa goli 5-1 dhidi ya Young Africans, baadaye pia kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo FC, mechi hii ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wenyeji, lakini pia hiyo ambayo walikutana na klabu ya Young Africans pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Hivyo hali hiyo imeamsha hisia mbalimbali na hisia tofauti kwa wadau na wapenzi wa soka, na wengine wakieleza kwamba uongozi uliopo kwa sasa hauendani na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wakipiga kelele sana kuhusiana na mwenyekiti wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia mzee Murtaza Mangungu, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kuweza kumzungumzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa namzungumzia Try Again. Sasa kinachoelezwa ni kwamba tayari mwekezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Mo Dewji, amekwisha kuanza mazungumzo na Barbara Gonzalez ili kuweza kuona ni kipi ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kuiboresha tena ama kukiboresha tena kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi ama kuiboresha tena timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na ikumbuke kwamba Mo Dewji yeye ana mamlaka ya kuweza kuteua ama kuweza kumteua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
So sioni kwamba hii ni kitu kipya kwangu. Unajua, nilikuwa nashika hii nafasi directly or indirectly in one way. So tangu mwaka 2016 mwezi wa 12 till now nilikuwa nasimamia vitu vya Simba on behalf of Mohamed. Kwenye tender, kwenye kukubaliana na tender process, kusign structure of the board, documents zote, kila kitu anaposema, anapoongelea ilikuwa mimi.
Kikubwa ni kwamba imeonekana Mo Dewji tayari amekwisha kuanza mazungumzo na Barbara, na kingine kikubwa ambacho kimeonekana ni ile posti ambayo aliweza kuiweka mwanadada Barbara mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram ama kupitia page yake ya Instagram, akijiposti yeye pamoja na kiongozi huyo ama akijiposti na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku akiweka maandishi ama akiweka maneno ambayo kidogo yameweza kuwafanya watu wengi waweze kuhoji. Ameweza kuandika mabadiliko na maendeleo, alafu akaweza kuweka picha ya kwake pamoja na Mo Dewji wakiwa katika mazungumzo. Lakini mwisho wa siku pia aliweza kuandika sawa na vile ambavyo Mo aliweza kuandika, akasema kwamba kimya nacho ni jibu, ama aliandika kwa lugha ya Kiingereza akasema silence is an answer too. Hiyo ni baada ya Mo Dewji pia kuweza kuandika maandishi ama kuweza kuweka ujumbe ambao unafanana na huo wa Barbara. Hivyo muda wowote kuanzia sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi huenda ikafanya chochote kuhusiana na mwanadada huyu Barbara Gonzalez ambaye ameonekana kuwa na mafanikio makubwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa tupate kumsikia moja kwa moja Barbara Gonzalez akizungumzia swala zima la uongozi, lakini vipaumbele vile ambavyo vilitakiwa kufuatwa ili kuweza kuiwezesha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kusonga mbele zaidi. Barbara.
But mimi watu wengi wanajua natumia msemo I like to operate in darkness. Napenda kuwa nyuma. So mimi sio mtu wa front. Nataka kazi zangu zi speak for themselves. So watu wakiniuliza Barbara kwenye Simba unajua nini?
Nawaambia, unajua tangu hii process imeanza nilikuwa nasimamia from the background, structure ilikuwaje, how do we do it, hata ile tender document nani kaandika? Mimi pamoja na watu wengine. What is Barbara going to bring kwenye Simba? What is Barbara going to bring hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla? Three things. Ya kwanza, revenue. Mpira haiwezi kuendeshwa bila hela. Tunaona mfumo wa Manchester United, tunaona Arsenal, Bayern Munich, FC Barcelona. Hauwezi kuendesha mpira bila pesa. Najua Chief Executive Officer kazi yake kwa ukweli ni Chief Revenue Officer, kutafuta pesa. Ya pili, ku create cost efficiencies. Bila ku create efficiencies kwenye matumizi ya hela hawezi kufanikiwa, kwa sababu leo hii mtu akinunua kwa mfano bana milioni 1, alafu unajua kwamba kuna duka fulani unaweza kununua 400,000. Why? Lazima uwe na structured process. Hata kwenye public procurement ya serikali lazima uwe na efficiencies. Ndo kazi yangu ya pili. Alafu ya tatu, the most important after revenue, ni kujenga brand ya Simba nje ya Tanzania. Unajua kama mtu hakujui, hajakusoma, ni yeye mwenyewe. Alafu cha msingi nimejifunza kama mtu anakusema vibaya, more ni reflection ya fikra zake mwenyewe, labda na insecurities zake. Alafu pia kwenye uongozi, kama uwe Mother Teresa au uwe Ban Ki-moon au Donald Trump, watu watakusema vizuri na vibaya. Unapokuwa maarufu ndo hivyo hivyo. Unapofanya vizuri, hata ukiwa unatoa sadaka sijui dola milioni 1, watu watakusema vizuri na vibaya. So mimi nimejifunza sana kutoka Mohamed kwamba no matter what you do, watu watakusema. Wewe jifunze kuziba masikio uende mbele.
Yes, ikiwa mazungumzo basi yatakwenda vizuri ama yatakwenda sawa, basi huenda lolote likatokea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na huenda akaonekana tena Barbara Gonzalez, mwanadada huyu ambaye aliwahi kuiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi akiwa ni CEO, akirejea tena huenda katika nafasi hiyo hiyo ama akirejea katika nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Wacha tusubiri, wacha tuone nini kitatokea, lakini sisi Zoomer Online TV tutahakikisha kwamba tunaifuatilia habari hii kwa ukaribu zaidi na kuhakikisha kwamba tunakuletea wewe mtazamaji ili uweze kufahamu mwenendo mzima wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Kwa sasa ni kushukuru sana, lakini kabla ya yote basi nipitie comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali. Kwanza ni kushukuru sana wewe unajiita user RD7H. Haya, asante, nimeona ujumbe wako, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Lakini pia kuna huyu anajiita Anita Widambe anasema kocha Robertinho alikuwa mbaguzi kwa wachezaji, aende tu, kuna wachezaji hawajawahi kucheza tangia wasajiliwe, ameharibu hata wachezaji wa Simba. Ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha Anita Widambe. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele. Hakikisha wewe ambaye hujafanya hivyo basi unafanya hivyo ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama.